Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo Aprili 4 mwaka 2026, askofu wa jimbo Katoliki la Bagamoyo Mhashamu Stefano Lameck Musomba ametoa wito mzito na wenye uzito mkubwa kwa Watanzania na viongozi wa kitaifa katika mahubiri yake wakati wa ibada ya Ijumaa Kuu katika parokia ya Bunju. Askofu Musomba amesisitiza kuacha tabia ya kukwepa ukweli na kuficha uhalisia wa mambo, akionya kuwa hii ni chanzo cha kulibomoa taifa. Akizungumzia mateso na kifo cha Yesu Kristo, askofu alieleza kuwa jamii inapoteza uadilifu na kukumbatia usaliti kwa maslahi ya muda mfupi, inapoteza mwelekeo wa kiungu na kijamii. Hapa tutakuchambulia kwa kina mahubiri haya, ujumbe wake, muktadha wa kisiasa na kijamii wa Tanzania kwa sasa. Ibada ya Ijumaa Kuu ni siku takatifu kwa Wakatoliki inayokumbuka mateso na kifo cha Yesu Kristo msalabani. Askofu Stefano Lameck Musomba alitumia fursa hii kutoa mahubiri yenye ujumbe mkali kwa jamii na kisiasa. Alisema, maana yake unaweza kutumwa wewe ukaniwekea sumu alafu unakufa mimi. Itakusaidia nini na familia yako? Hivyo vipesa vyako vitakupeleka wapi? Lazima tujitathmini. Askofu alibainisha kuwa malalamiko yaliyopo miongoni mwa wananchi na viongozi yanatokana na tabia ya kukwepa ukweli. Alionya kuwa kuficha uhalisia wa mambo ni chanzo cha kulibomoa taifa. Alisisitiza kuwa jamii inapoteza uadilifu na kukumbatia usaliti kwa maslahi ya muda mfupi inapoteza mwelekeo wa kiungu na kijamii. Aliwataka wadau wote kukaa chini na kujadili wapi taifa limekosea badala ya kutumia nguvu au vitisho. Amesema kwa kufurahia matatizo au msiba wa mwingine si mila ya Kiafrika, na hali hiyo ni ishara ya kutoridhika na ukosefu wa haki. Ni lazima kuangalia nini kimetufikisha hapa, tutibu kwanza chanzo na sio maradhi yenyewe, alisema. Aliongeza kuwa falsafa ya watakiona haisaidii kuliko kuelimishana na kutenda haki. Ujumbe wa Askofu Musomba unajitokeza katika wakati muhimu wa kisiasa na kijamii wa Tanzania, ambapo ni baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025 uliokuwa na utata mkubwa, maandamano na madai ya ukandamizaji. Wakati wa migogoro ya ndani ya vyama vya kisiasa kama kesi ya Saidi Issa dhidi ya Chadema na kesi ya Tundu Antipas Lissu na shinikizo la tume ya Jaji Chande Othmani. Pia ni wakati ambapo kuna malalamiko mengi kuhusu bei za vitu, ukosefu wa ajira na ukosefu wa haki katika baadhi ya taasisi. Askofu anazungumzia moja kwa moja tabia ya kukwepa ukweli na kuficha uhalisia. Anasema kuwa hii inasababisha watu kutumiana sumu kwa maana ya kushambuliana kisiasa au kibinafsi badala ya kulijenga taifa lao. Anakataa mila ya watakiona na anaona kututibu chanzo badala ya maradhi yenyewe. Hii ni wito wa kujitathmini, kujadili kwa uwazi na kutenda haki badala ya kutumia nguvu au vitisho. Ujumbe wake unafanana na mahubiri ya viongozi wa kidini wengine katika historia ya Tanzania ambao mara nyingi huwa sauti ya ukweli wakati wa migogoro ya kitaifa. Mahubiri ya Askofu Musomba yanazidi kuwa sauti muhimu katika jamii yetu. Anatumia lugha ya kidini kama mateso ya Kristo ili kushughulikia masuala ya kisiasa na kijamii. Kukwepa kweli, usaliti na kutumia nguvu badala ya mazungumzo. Hii inaonyesha kuwa viongozi wa dini wana jukumu la kuwa sauti ya haki na kutafuta amani wakati wa migogoro. Askofu Musomba anatoa ujumbe wa busara na wa kina: kujitathmini na kutibu chanzo cha matatizo badala ya dalili ni muhimu sana. Falsafa ya watakiona au kufurahia msiba wa mwenzao inaharibu umoja wa kitaifa. Tunahitaji mazungumzo ya uwazi na kujenga haki badala ya vitisho au nguvu. Ikiwa viongozi wa kisiasa wataendelea kukwepa ukweli kama kuficha matukio ya Oktoba 29, kutochukua hatua dhidi ya uwajibikaji au kutoanzisha mazungumzo ya kitaifa, taifa linaweza kuingia katika mgogoro mkubwa zaidi. Tanzania inahitaji tiba ya chanzo, yaani mazungumzo ya kitaifa kuhusu katiba, uchaguzi huru, uwajibikaji wa matukio ya hivi karibuni na kujenga mshikamano. Ujumbe wa askofu ni wito wa kila mmoja wetu, baadhi ya viongozi pamoja na wananchi, kujitathmini na kutenda haki. Hii ndio njia pekee ya kuliponya taifa na kuzuia uharibifu zaidi wa maadili na umoja wa kitaifa. Wasikilizaji, mahubiri ya Askofu Stefano Lameck Musomba yanatukumbusha kuwa ukweli hata ukiwa mchungu ndio dawa ya taifa. Tunahitaji kuacha kukwepa ukweli, kujitathmini na kutenda haki badala ya kutumiana sumu au kufurahia msiba wa wenzetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Toa maoni yako kuhusiana na kauli hizi za askofu huyu. Je, ujumbe wa askofu utasaidia au ni wito wa wakati tu?
Tuonane kipindi kijacho. Kazi na utu, ukweli na haki na amani kwa taifa.